Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ni ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuja kuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sura ya
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ambayo yanahusiana na miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tuliona miujiza mbalimbali ambayo aliifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa baadhi ya masahaba zake, ikiwemo Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sababu iliyopelekea kuhifadhi hadithi nyingi, ndugu zangu katika imani, ni lile tatizo ambalo Abu Huraira radhiyallahu anhu arda alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ana tatizo la kusahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam tiba aliyompa Abu Huraira akamwambia kwamba atandike nguo yake chini. Baada ya kutandika nguo yake chini, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallama akapitisha akaweka mkono wake kwenye ile nguo. Baada ya kuweka mkono wake akamwambia Abu Huraira radhiallahu anhu aichukue ile nguo yake halafu aikumbatie. Abu Huraira akafanya hivyo, ikawa ni sababu ya lile tatizo la kusahau likaondoka moja kwa moja kwa Abu Huraira radhiallahu anhu. Akawa anahifadhi kila kitu anachokiona, anachokisikia kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hii, ndugu zangu katika imani, ndio sababu kubwa iliyopelekea Abu Huraira radhiallahu anhu arda kuhifadhi hadithi nyingi kuliko maswahaba wengine. Ndugu zangu katika imani, katika aina ya miujiza ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miujiza ambayo Mwenyezi Mungu anamfunulia mtume kuzungumzia mambo ya ghaibu. Katika aina ya miujiza ni aina ya kuzungumzia mambo ya ghaibu, ndugu zangu katika imani, mambo ambayo hayajatokea halafu yanakuja yanatokea. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hili jambo alilifanya sana, na miujiza kama hii ni mingi sana ndugu zangu katika imani, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kitu fulani kitatokea, kitu fulani kitatokea, sehemu fulani patakuwa hivi, ni mingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake ameacha anasema ya kwamba Baitul Maqdis Palestina itafunguliwa, na kweli katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ikafunguliwa Baitul Maqdis, ikawa ni mji wa Kiislamu. Misri ilikuwa si mji wa Kiislamu, ukawa mji wa Kiislamu. Yemeni ilikuwa si mji wa Kiislamu, ukawa mji wa Kiislamu. Hizi ni sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, na baada ya muda Waislamu wakaenda wakafungua hizi sehemu, ikapatikana futuhati, ndugu zangu katika imani, ikawa ni aina ya miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
Kama tutavyokuja kuona ndugu zangu katika imani, ni kwamba hii aina ya muujiza wa kuzungumza mambo ya ghaibu kwa kweli ni mambo mengi sana sana sana. Anasema Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma ya kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alisimama mbele yetu. Baada ya kusimama Mtume sallallahu alaihi wasallama, anasema Hudhaifa ya kwamba hakuacha kitu katika hiyo sehemu aliyosimama, hakuacha kitu chochote, kitu ambacho kitakachokuja mpaka siku ya Kiyama. Mambo ya pepo, mambo ya moto, mambo ya hesabu, mambo ya nini, mambo yote Mtume sallallahu alaihi wasallama siku hiyo alizungumza. Ndugu zangu katika imani, hakuacha kitu chochote. Sasa anasema Hudhaifa radhiyallahu anhu ardahu ya kwamba hayo mambo aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama, hafidhahu man hafidhahu, yule ambaye alikuwa na kichwa cha kuhifadhi amehifadhi. Ndio utakuta wanasiahu man nasiahu, na mwingine amesahau. Utakuta kwenye mambo ya fitina, utakuta kuna hadithi nyingi za Hudhaifa radhiyallahu anhu ardah. Unakuta kila sahaba mmoja anakuwa na miza yake, anakuwa na tofauti yake. Unakuta sahaba fulani amepokea hadithi nyingi ambazo zinazungumzia kitu fulani. Kwa sababu gani? Mfano ikiwa labda ni hadithi zinazungumzia mambo ya siku ya Kiyama, sifa za watu wa peponi, sifa za watu wa motoni. Kwa sababu gani? Unakuta huyo sahaba alikuwepo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama anazungumza hizi habari, na vile vile alihifadhi hayo maneno. Ndio ilivyokuja katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kumaliza kuswali salati alfajiri akasimama juu ya mimbari yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kusimama kwenye mimbari akaanza kutoa mawaidha. Kuanzia baada ya sala alfajiri akatoa mawaidha, maswahaba wako msikitini mpaka dhuhuri ikafika. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kila kitu, ndugu zangu katika imani, mpaka dhuhuri ikafika ile, akashuka kwenye mimbari, wakasali pamoja na masahaba radhiallahu anhum sala ya dhuhuri. Baada ya kumaliza kusali sala ya dhuhuri, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi juu ya mimbari, akaanza kuongea, akaongea akaongea mpaka sala ya asiri ikafika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka kwenye mimbari, wakasali sala ya asiri. Baada ya asiri Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda tena juu ya mimbari, akaongea mpaka magharibi ikafika. Ndugu zangu katika imani, siku hiyo wanasema masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliongea kila kitu, ndugu zangu katika imani, toka mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoumba, baada ya kuumba mambo yatakayotokea kwa muda mfupi, mambo yatakayotokea kwa muda mrefu, mambo yatakayotokea siku ya Kiyama itakuwaje, sifa za watu wa peponi, sifa za watu wa motoni, sababu ambazo zitampelekea mtu aishi ndani ya moto milele asitoki, sababu ambazo zitampelekea mtu aingie peponi bila hesabu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akazungumza mambo mengi, mambo ya ghaibu, mambo ya mustakbali ya mbeleni. Sallallahu alaihi wasallama akazungumza mambo yote, ndugu zangu katika imani. Ndio anasema Hudhaifa radhiallahu anhu ardahu ya kwamba haya mambo ambayo aliyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama, hafidhahu man hafidhahu wa nasiyahu man nasiyahu, yule ambaye alikuwa na kichwa amehifadhi, alisikiliza, na yule ambaye kichwa chake si cha kunasa amehifadhi machache. Kwa hiyo wakazidiana maswahaba radhiallahu anhum katika kuhifadhi. Ndio unakuta sahaba mmoja amepokea hadithi ndefu sana peke yake, Ni yule ambaye amehifadhi sana, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hii ni moja miongoni mwa aina za mambo ya ghaibu na miujiza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuzungumza mambo ya mustakbali, ndugu zangu katika imani. Vile vile Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu ardah anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alituacha katika hii ardhi hali ya kuwa ametuhadithia kila kitu, mpaka ndege ambayo yupo angani na zile mbawa zake anavyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia ilmu yake. Mambo mengi Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia maswahaba radhiyallahu anhum wa arda, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kazi ya maswahaba, watu walikuwa wanakaa wanaangalia kile kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wanaona kinatokea, wanaona kitu fulani kinatokea, wanaona kitu fulani kinatokea. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema, kuna kipindi alikuwa katika mji wa Madina, amepanda kwenye mlima wa Uhudi. Ndugu zangu katika imani, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisha wajaalia kwenda kufanya ibada ya hija, halafu wakafanya ziara kwenda Madina, wakatembelea baadhi ya sehemu, huwa wanaenda ile sehemu ya Uhudi. Kuna mlima unaitwa mlima wa Uhudi. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja iko juu ya yule mlima, Mtume pamoja na Abu Bakari pamoja na Umari. Ndugu zangu katika imani, ule mlima ukatikisika. Baada ya kutikisika ule mlima, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kuambia ule mlima, uskuni ya Uhudi, we mlima Uhudi tulia, kwa sababu juu yako yuko Mtume na yuko Abu Bakar Siddiqi na yuko Umar ibn al-Khattab ambaye atakuwa ni shahidi, kwa maana atauawa na ambaye si Muislamu. Mlima ule ukatulia, ndugu zangu katika imani. Istoshi, Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja aliingia katika shamba miongoni mwa mashamba ya watu wa Madina, bustani. Ndani ya ile shamba palikuwa kuna kisima, ndugu zangu katika imani. Kwenye kile kisima Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa juu ya zile kuta za kisima, alafu miguu ameininginiza. Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ardah anatoka nyumbani kwake, anaaga, anasema mimi ninaenda kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo kutwa nzima nataka niwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaenda mpaka wakaonana, kasalimiana. Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ardah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi ninakaa hapa getini hapa, nitakuwa mlinzi, kila ambaye anataka kuingia mpaka nikutake idhni ya Rasulullah. Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ardah yuko mlangoni pale, kwa ndani mtu anabisha hodi. Abu Musa al-Ash'ari anafungua mlango, anamuona ni nani? Anamuona ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Asema unataka nini? Anasema namtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema subiri mpaka nikamuulize. Aba Musa al-Ash'ari anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu yupo mlangoni anataka idhini ya kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aba Musa al-Ash'ari, naenda kumwambie kamfungulie Abu Bakar Siddiq aingie na umbashirie pepo. Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anaenda anafungua mlango na anambashiria pepo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aba Musa anafunga mlango. Baada ya muda anasikia mlango unagonga.
Anafungua, anamkuta ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Asema, madha turidu ya Amir, ya Umar ibn al-Khattab, unataka nini? Asema, namtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema, subiri. Aba Musa al-Ash'ari anaenda kumwambia Mtume, ya Rasulullah, Umar ibn al-Khattab yuko mlangoni, anataka idhini ya kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, nenda ukamfungulie mlango na umbashirie pepo. Aba Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu anaenda anafungua mlango. Sasa wakati Aba Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu akafungua mlango na akambashiria pepo Umar ibn al-Khattab kama alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, palikuwa ndugu yake na Aba Musa al-Ash'ari akasema ya kwamba na mimi nitakuja huko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sasa Aba Musa al-Ash'ari anakaa hamuoni ndugu yake ili na yeye abashiriwe pepo. Anasikia mlango unagongwa tena, anajua labda ndugu yangu huyo. Kufungua hivi ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda. Aba Musa al-Ash'ari anafungua mlango, anamuona ni Uthmani. Anamuuliza, unataka nini? Anasema, namtaka Mtume sallallahu alaihi wasallama. Aba Musa al-Ash'ari anaenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu yuko mlangoni, anataka idhini ya kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia Aba Musa al-Ash'ari, nenda ukamfungulie Uthmani mlango na umbashirie pepo na mtihani utakaomkuta. Angalia muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anaenda anafungua mlango, anambashiria pepo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu na mtihani utakaomkuta. Allahu akbar. Angalia muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazungumza mambo ambayo bado hayajatokea. Ni mtihani gani uliomkuta Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda? Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza ya kwamba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu atauawa hali ya kuwa yuko anasoma Qur'ani. Yuko anasoma Qur'ani, ndugu zangu katika imani. Na ni kweli Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ameuawa yuko anasoma Qur'ani. Baadhi ya riwaya imekuja Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anauawa yuko anasoma surati Taha. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anamuua yuko anasoma maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kauli nyingine kwamba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu mpokelewa kwamba atauawa akiwa anasoma neno lake Mwenyezi Mungu, fasayakfikahumullah wa huwa as-samiul alim. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, namna alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kifo cha kuoa Uthmani ndivyo ilivyokuwa. Vile vile ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kabla ya kufa kwake ya kwamba asa Allahu an yalbisaka qamiswa, iwezekana Mwenyezi Mungu akakuvisha kanzu, kwa maana Mwenyezi Mungu akakujalia wewe ukawa ni kiongozi. Sasa Mwenyezi Mungu akikuvisha kanzu alafu akatokea watu wanataka kukuvua ile kanzu, usikubali. Kwa maana Mwenyezi Mungu atajalia wewe utakuwa ni khalifa, utakuwa ni kiongozi. Sasa utapokuwa ni kiongozi, wakitokea watu wanataka wakuvue yale madaraka, usikubali. Na ni kweli ndugu zangu katika imani, baada ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kufariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa akachukua madaraka nani? Abu Bakar Siddiq, Baada ya Abubakar Siddiqi ikawa ni Umar ibn al-Khattab, baada ya Umar ibn al-Khattab ikawa ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ardah. Sasa katika ukhalifa wa Uthman, ndugu zangu katika imani, pakatokea watu wengi makhawariji, watu ambao Allahu akbar, watu wa fitna ndugu zangu katika imani. Uthmani ibn Affan radhiyallahu anhu kazuliwa mambo mengi ndugu zangu katika imani, kwamba ameyafanya, kwamba yeye katika uongozi anapendelea, anawapa uongozi watu katika familia yake, ndugu zake tu ndio anawapa madaraka. Hali ya kuwa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, wale watu ambao aliwapa madaraka ni watu ambao walikuwa wanapewa madaraka na Umar ibn al-Khattab, ni watu ambao walikuwa wengine walikuwa wanapewa madaraka uongozi na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Lakini kwa sababu ndugu zangu katika imani, mtu anapokuwa na roho mbaya, mtu anapokuwa na chuki, anatafuta kwa sababu kadogo tu basi anaanzisha fitna ya chini kwa chini, fitna inakuwa ndogo mpaka inakuwa kubwa. Ndio anasema ya kwamba alfitnatu naima laana Allahu man aiqadhaha, fitna imelala. Ndio kazi ya fitna, imelala. Sasa ambaye atakayeamsha fitna, Mwenyezi Mungu amemlaani. Ndugu zangu katika imani, Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, ule muujiza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ukakamilika kwa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu arda. Uthman anauawa na watu dhulma, bila tatizo, bila kosa, kama alivyoacha na bashiri, alivyoacha na tabiri mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ikawa ni moja miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, zama hizo za masahaba radhiallahu anhum, fitna ilikuwa ni kubwa mno, fitna kubwa sana ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshapanga. Fitna ikatokea mpaka maswahaba kwa maswahaba wakapigana, ikawa ni makundi mawili ndugu zangu katika imani, baada ya Uthmani kuuawa. Ndugu zangu katika imani, yakagawanyika makundi mawili, kundi la Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na kundi la Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu anhum. Hawa wanasema hivi na hawa wanasema hivi. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, ye sasa ndio aliambiwa awe ni kiongozi. Ali akawa kiongozi, lakini pamoja na kuwa kiongozi, ndugu zangu katika imani, baadhi ya watu wakamsapoti, wengine hawakumsapoti. Wakasema inatakiwa kwamba wale waliomuua Uthmani na wenyewe inatakiwa wauawe. Mji wa Madina, ndugu zangu katika imani, umechafuka. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anawaambia kwamba subirini kwanza, hali iwe shwari. Unajua hasira, ndugu zangu katika imani, anapouliwa ndugu katika familia, mtu ambaye alikuwa ni kichwa, kwa kweli subra inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo hao wakisema hivi, hao wanasema hivi, mpaka wallahi ndugu zangu katika imani, masahaba wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wakatofautiana, wakawa ni makundi mawili. Baadhi yao wale ambao wamebashiriwa pepo. Allahu akbar. Fitna ni mbaya sana ndugu zangu katika imani, ni mbaya sana fitna ndugu zangu katika imani. Allah Allah, ukiona sehemu kuna fitna, Muislam jiepushe, jiepushe na hiyo sehemu. Usende eti ngoja nisikilize. Hapana, ukisikiliza utachangia, ukichangia utashiriki, mambo yataenda yanafuatana mpaka unaingia katika fitina, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, katika fitina inapotokea, Muislamu usijipi kwamba mimi nitaweza. Hapana ndugu zangu katika imani, usijipi matumaini ya kwamba mimi moyo wangu utaweza, nitavumilia hii fitna. Hapana ndugu zangu katika imani, Inatakiwa Muislamu ujiepushe kabisa na fitna. Fitna ni mbaya sana ndugu zangu katika imani. Yawezekana moyo wako ni safi, lakini baada ya kuingia tu ukaenda na maji ndugu zangu katika imani, ukapotea, ukasema mambo ambayo haujui. Angalia kama fitna ambayo ilimtokea Bi Aisha radhiallahu anha wa ardah, baada ya kuambia kwamba eti amezini mke wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama vitani, kama ilivyokuja. Alikuwa na dhahabu ameipoteza, sasa anaenda kuitafuta, jeshi likaondoka. Alikuwa na sehemu yake nyuma ya farasi inaitwa Dauja, nyuma ya ngamia wanajenga kanyumba hivi. Kipindi kile alikuwa ni mtoto mdogo, alikuwa ni mwembamba, hana vilo. Yule mbebaji ambaye anambeba akajua kwamba yuko ndani, akaondoa ngamia. Kumbe Bi Aisha radhiallahu anha ameenda kutafuta kile kidani cha dhahabu, kurudi hivi anakuta jeshi limeshaondoka. Ikabidi akakaa sehemu. Anatokea Safwan ibn Mu'attal radhiallahu anhu ardah. Baada ya kumuona Bi Aisha radhiallahu anha akasema Allahu Akbar. Bi Aisha akajifunika, ikabidi akaenda naye mpaka Madina. Wakati wanaenda Madina, wanafiki wasema angalia, ilikuwa ni mission, ni mipango imeshapangwa ili wakutane kule wafanye naye maasi. La ilaha illa Allah. Baadhi ya watu wanafiki wakaingia katika huyo mkumbo kuzungumza mambo ambayo watu hawajui, ndugu zao katika imani. Kwa hiyo fitna inapoingia, kama huijui Muislamu usiingie. Huyo ndio ilivyokuwa fitna ya Uthmani, alifikwa na mtihani kama alivyoacha anasema Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuepushe na mitihani. Mwenyezi Mungu atuepushe na mitihani. Mwenyezi Mungu atuepushe na mitihani. Sehemu ya fitna Mwenyezi Mungu atujalie tusiingie. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu pamoja na wake zetu na mashehe zetu na wazazi wetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.